Omera, nataka posta ya Eid Mubarak.
Yes, Onyango.
Oh, umeunda?
Mpaka kanzu nimekuvalisha.
Aya, naweke chama yangu hapo PCP eh.
Nakutumia kwa WhatsApp eh.
Niweke status na ma WhatsApp group za siasa, sawa? Omera, today is Mother's Day.
Yes, Onyango.
Nataka posta.
Si unaona?
Oh, umeunda?
Mpaka mimba niko kuwekea.
Good work eh.
Yes.
Sasa utaweka PCP hapo, alafu nitumie kwa WhatsApp, I send it to WhatsApp groups eh. Na niweke status kila mahali eh.
Una Facebook pia? Haya.
Nataka posta ya Free Palestine.
Yes, Onyango. Palestine mwanasiasa.
Eh, weka tu, I want to be seen everywhere. Nitume WhatsApp, nitume WhatsApp group za siasa zote.
Sawa, Palestine, Palestine. Haya.
Aya, sawa. Omera, today is Dog's Day.
Yes.
Nataka posta ya dog. Ah, ushaunda?
Mpaka mnafanana ba?
Ah, sasa yeah, enlarge that PCP party eh.
Eh, sawa.
Sawa.
Haya.
Utume WhatsApp in quality, niweke status na kila mahali.
Mpaka FB unaweka?
Haya. Ah, today is baby's day. Ah, ushaunda eh?
Si unaona?
Ungeniosha kidogo hapo chini, unajua hapo sasa.
Ni kala yako bana. Wacha nang'ang'ana nayo.
Eka diaper, usiweke diaper black, wacha ibaki white basi. Kena?
Yes.
Si tutapatana bro?
Tunapatana.
Aha.
Acha mimi nifike mtaa.
Ah, drive safe man.
Ah, shukrani.
Yeah.
Na wewe kwani gari yako iko wapi?
Ah, yangu iko pale. Nyinyi tangulieni tutawafuata. Hii suti inaweza kaa kukosa gari.
Hawezi.
Eh.
Haya.
Nakufuata, nakufuata.
Kwani gari yako iko wapi?
Ah, yangu mimi nimepaka huko.
Oh, juu hata nikiingia ilikuwa imejaa.
So ilikuwa imejaa. Sasa mimi nitakufuata tu, wewe tangulia.
Haya, sawa.
Eh.
Suti kali mazee.
Asante.
Sawa, tutalink up.
Eh, haya.
Usikuwa una park mbali hivyo.
Ah, unajua
Pia hata spot hapa.
Gari yako umeweka wapi?
yangu iko huko, nitakufuata.
Eh. Asi ukuje naye alafu tuende.
Ah, si unajua nikiwa na suti nataka pole pole tu.
Oh.
Eh.
Ama tuende nikuwekee mafuta.
Ah, niko sawa, wewe fika tu.
Okay, sawa.
Yeah. Mimi nimepaka gari yangu pale, wewe tangulia nitakufuata.
Aha. Oh, wapi?
Ah, pale tu.
Wapi?
Huku nyuma, nyuma huku.
Kwani gari yako ni transparent?
Wewe ni mfani. Nakufuata.
Yani the International Band.
Na kijana, hebu insurance yako ime expire na hujafunga mshipi, twende station mbio mbio.
Nini wewe? Sasa nikuulize, yani wewe unajua unashika nani wewe?
Sitaki kujua maana kujua wewe ni nani, tuajulie huko kwa station.
Unajua mimi ni nani? Unajua ukishika mtu unaangalia unaona hata anafanana na nani kabla umshike.
Sitaki kisirani saa hizi.
Kazi yako itaisha.
Twende station. Twende station.
Kuna simu unaweza piga hapa kazi yako iishe bro.
Hebu endesha gari twende station bana.
Wacha nikuonyeshe nipige hiyo simu juu unaona ni kama najaribu kukusaidia, wewe unaona ni kama ni story tu.
Piga. Nyinyi vijana mnadhania mnajia serikali hapa.
Ngoja.
Hebu piga hiyo simu bana.
Na huyu mtu hello. Eh, niaje bro? Unaweza nisaidia namba ule anko wako ule soja?
Oh, ule Wochi.
Wochi? Si alikuwa si KDF?
Gateman huyo.
Get. Mdosi, mdosi.
Hapana.
Tuongee tuelewane tu.
Hii registration nayo ni KBX 211W.
Tusaidiane bosi, tusaidiane. Wacha tu isikuwe hivyo, tunaweza elewana tu.
Hapana. Hakuna kusaidiana. Twende mbele. Si umepiga simu yako? Sasa wacha mimi nikuonyeshe najua watu, sawa? Twende station. Mbio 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 bana.
Aki tunaweza elewana tu.
Hakuna kuelewana.
Tunaweza ongea tu tusaidiane tuone vile.
Twende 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 station. Weka full tank eh.
Tajiri, sijakula siku nne tajiri, niwekee kitu na
The charity organization Fund Help.
Former CJ Maraga the sixth, and I've never taken a bribe, and I have a pay bill.
Bosi, umefile returns.
We are detectives from EACC.
We have a warrant search your wealth. I am the finance minister and the government is looking to borrow a loan from you. 70 million to 50 billion there.
News just in. Authorities confirm Elon Musk has officially been dethroned after a mysterious tycoon in Rongai was seen fueling full tank. They call him Sharp Boy.
We, PayPal hii jamaa iko temporary ban ama permanent ban?
Bro, poa sana uko aje?
Ni aje? Hebu fanya mwambie nachukua 70-30.
Hebu bro,
Eh.
bro, hebu poa sana uko aje?
Sasa ni aje? Fanya aje? Mwambie tunachukua 70-30.
Bro, nakwambia bro, hebu
Hebu ni aje?
poa. Mbona salimia?
Nimekwambia ni aje, wacha kunishika. Don't touch me.
Ah, oh, unamaanisha niache.
Eh, don't touch me. Ni aje yani?
Oh, ni sasa Ukishasema ni aje, mimi naelewaje unamaanisha ni aje?
Eh, Tanui.
Niko nakwambia, hebu ona.
Mwambie imevani. Nimekwambia ni aje?
Poa sana.
Ah, wewe toka gari yangu bana. Nimekwambia don't touch me na unanishika, toka toka bana.
Useme niache.
Ah bana, wewe toka mri, toka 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 kwa gari, toka.
Sasa mtu anafaa kuelewaje?
So guys, mmesoma exam by the way?
Yo, tushasomea kila kitu, kila kitu.
Mimi nimesoma mara 6. Wewe umesoma mara ngapi?
Soma kaa zote.
Wewe?
10. Bro, past papers hadi 1985 zote tushapitia.
Wewe?
Tangu wiki ianze hadi.
Ah, sasa si tuandike tu timetable
One time.
Ndio.
ya kufinalize ya mwisho. Alafu sasa tuingie exam,
Tumalizie tukiwa
Tumalize tu kitu.
tusitumie simu, yani tukue tu.
Tuende tu na content
hivyo tu na akili yetu.
Yeah, exactly.
kwa kichwa.
Ah, tuombe kwanza kabla tuendelee. So hii exam ya leo, wewe umejipina simu, si ndio wewe?
Nimejipinda simu. Ewa.
Mwax. Wewe?
Bro, mimi niko na lapi bro, kila kitu fiti.
La.
Mimi niko na projector na ipetwa hapo mbele.
Ah, sawa. Sasa mimi nitawaonea leg. Sawa.
Hiyo ni Manze guys, tumalize exam tutoke hii shule.
Bana, tuingie. Si ni calculus naenda kufanya ama?
Ai, kazi ilikuwa jana.
Yes, tulifanya jana.
Jana?
Eh.
Ngoja, hii ni course gani?
Ni BCom.
CIT?
IT iko hii shule.
Haita iko shule.
Hii ni campus gani?
JKUAT.
Zaikuwa.
JKUAT.
Ah, mimi si huko.
Wewe umepotea.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi. Na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudoze. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low mtu wangu, yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai, hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na Madale wewe, acha mambo msanii.